Nilipo nimeokoka, lakini ana mapepo, lakini ni mzinzi, lakini ni mchawi, hawezi kushinda dhambi, maana lile pepo linamuelewa kwamba huyu hana Mungu. Ndio maana roho ya giza inamtesa mtu, anasema nimeokoka, niliwahi kukemea, lakini mengine akajibu hatutoki. Kwa hiyo naomba sasa muje mnisaidie. Nataka nikwambie, yeye aliwekewa alama na Mungu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na yeye anaingia ndani, Roho Mtakatifu anaingia ndani. Nataka nikwambie, pepo haliwezi kukaa kwa mtu aliyeokoka, maana Bwana akiingia na nguvu za Mungu zimeingia, lakini yeye asitaye sitaye, Bwana hana mpango naye. Haleluya! Maana hafurahii, maana haiwezekani kumpendeza Mungu kama mtu hawezi kumwamini Mungu. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule pepo akamzidi nguvu, akawakaba wale jamaa, akawashinda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ulikuwa shule wakati wa sekondari, dada mmoja alikuwa anakemea pepo. Pepo lilimvamia binti moja, yeye akafika pale tu akaanza kukemea. Ile pepo likainuka, likamkaba roho, likamwangusha chini. Wasingekuwa wanafunzi wengine karibu, lilikuwa limeshamzidi nguvu. Mwisho alikuwa ameshasahau na jina la Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya Mungu ni ya roho. Haleluya. Hayatambulikana kwa jinsi ya roho. Maana ilipoanza kumzidi nguvu akasahau na jina la Yesu. Akaanza kupambana na maana yeye alikuwa na mwili kuliko yule mwenye pepo. Alikuwa na mmoja mrefu na mwili kuliko yule mwenye pepo. Lakini likamkaba likamwangusha. Akalisahau na jina la Yesu. Sasa akawa anapiga nalo mieleka pale chini, wanagaragazana sasa bila jina la Yesu tena. Haleluya.
Amen.
Maana akili yake ikaanza kumwandaa kwamba sasa hapa upambane nalo unaweza ukalishinda. Haleluya. Lakini penye Mungu hakuna akili pale tena, ile ya kimwili wala macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hayana uwezo juu ya mambo ya Mungu, macho ya nyama hayana uwezo, wala akili za mtu hazina uwezo. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya.
Amen.
Watu wa kusitasita ndio wanaosababisha kanisa leo kukosa nguvu. Limejaa watu wanaositasita. Yaani hata fundisho likija, wanaona ni fundisho la maaskofu au ni la watu fulani au ni la wainjilisti au ni la watu wa aina fulani, lakini kumbe hilo fundisho ni la watu wote walioamini kwamba Mungu alikuja ili atuwekee alama itakayofanya tushinde ulimwengu, na huo ndio uzima. Maana Roho wa Bwana akiingia ni alama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine waliwekewa vishada, sisi tumewekewa Mungu ameachilia Roho, Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyo ndiye anayekumbusha kwa habari ya mambo ya Mungu, kwa habari ya kutii sheria. Maana mtu alikuwa akivunja sheria ile anastahili kupigwa mawe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema pale mwanzo niliposoma pale juu, watu wakatenda dhambi. Mmoja alikutwa anaokota kuni siku ya Sabato. Watu wakasema hapana, huyu anachuma kuni siku ya Sabato. Wewe makuhani mnasemaje? Na Bwana akasema mtu anamna hii sasa huyo auawe. Bwana Yesu asifiwe. Maana amevunja sheria. Ni kweli alijua sheria, akawaza kwa akili zamani hizo. Sasa sheria ilikuwa ngumu. Sasa utakula nini? Kuni hamna. Leo ni siku ya Sabato. Akili ya Sabato, weka tafute kuni Bwana. Mungu mwenyewe anajua. Anajua kama leo hakuna nini? Hakuna namna ya kupika. Ndipo tunapoanguka sasa. Mungu mwenyewe anajua kwamba una shida hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kanisani. Mungu mwenyewe anajua shida ulionayo leo. Yeye Mungu anafanyaje? Anajua. Lakini Bwana anasema mpeni, tumletee yeye haja zetu, tumpelekee yeye haja zetu. Hujishughulisha sana na mambo yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amesema hujishughulisha sana. Yaani anasisitiza pale hujishughulisha sana. Lakini sisi tunatumia akili, Mungu mwenyewe anajua. Maana hapo nilipo kuna shida hii. Ndipo watu tunapoingia kwenye maanguko, yaani mtu anaanguka pale ambapo anaanza kutumia akili yake kutengeneza mazingira ya kujitetea ili aendelee kuwa salama. Kumbe ameivunja sheria. Maana amevunja sheria, hata kama akili yake itampa majibu ya kujitetea kwa sababu ya ile sheria iliyovunjika, hawezi kuwa salama, maana sheria imevunjika. Yule mwanamke akapigwa mawe akafa, bila kujali alikuwa katika hali gani ya uhitaji.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie Yakobo 1:8.
Amen.
Yakobo 1:8.
Nitasoma Yakobo 1 na ule mstari wa 8.
Ndiyo. 8. Ehe.
Neno la Mungu linasema, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwenye nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kila atakapokuwa na jambo mbele yake, jukumu, iwe ni huduma, iwe ni jambo la kawaida la kabisa la kifamilia, iwe ni kazi, iwe ni kilimo, iwe ni nini, lazima atakapoanza kuiendea ile kazi, lazima atasitasita, ataanza kutangatanga kwenye akili zake. Ndipo naona wengi wanaanza kuingia hata kwenye maanguko ya kwenda kwa waganga. Anaingia kwenye msimu wa kilimo kwa sababu ana nia mbili, lazima atasitasita. Si kuna njia mbili, ataanza hivi, niende hii, inawezekana hii sio yenyewe, au nirudi hii. Kwa hiyo kule kuhangaika katika zile njia mbili, hapo ndipo penye maanguko, maana hajafanya maamuzi yanayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli anamtaja Bwana, ni kweli Yesu ni wimbo wake, lakini katikati ya hayo matamko ya nyimbo, katikati ya hayo matamko ya kiimani, bado anazo nia mbili, anazo nia mbili. Katika hayo hayo anazo nia mbili. Mtu wa namna hiyo atasitasita sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Atasitasita sana,
Amen.
na kwa sababu ya kusitasita hawezi kwenda. Wakati wengine wameshaamua wanakwenda, yeye yuko pale pale njia panda, bado anahangaika kufanya maamuzi. Miaka inasonga, miaka 30, bado hajaamua kumfuata Yesu. Ni mchanga, yuko pale pale, anahangaika aamue lipi, maana yote mawili bado anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa linakuwa limedumaa, haliwezi kukua. Mtu wa namna hiyo hawezi kufunuliwa mambo ya Mungu, maana yuko kwenye eneo ambalo bado linahitaji maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado hajaamua, na kwa sababu hajaamua, hata angelikuwa mzee wa umri wa kuzaliwa, bado hajaamua mtu huyo, hata akifa, kwa sababu hakuamua, atatupwa jehanamu, maana hajulikani yuko upande gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mambo yake yote atakuwa na sita sita. Akianza kuomba anaanza kusita kabla hajaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Likitajwa ombi hapa, yeye amesha sita kule moyoni tayari kwamba hili nalo lenyewe Mungu ataliweza, kwa sababu hajawahi kuamini, maana ana nia mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maana ndivyo alivyosema Eliya kwamba mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Maana hawaamui, ila wanamtaja Bwana, lakini wako kule kule kwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mazao mengine ni watu kuabudu juu juu, maana hawajaamua. Kwa hiyo wanakuwa juu juu. Tuna kizazi cha sasa kinamwabudu Mungu juu juu, kipo kinamna fulani fulani, kiujanja ujanja, kizazi fulani hivi cha ajabu ajabu, kipo juu juu, yaani hakiwezi kuzama rohoni, kipo juu juu. Ukikizamisha kwenye eneo ambalo Bwana atabubuchika kiwango cha machozi yatokayo ndani, hakiwezi hicho kizazi. Ni kizazi cha mnato mnato, maana kiko juu juu, hakijaamua bado, kipo kwenye mpango, kipo kwenye mchakato wa kuamua, yaani siku zinaendelea kusonga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kunakuwa na kanisa la kizazi fulani cha watu ambao hawajaamua.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni mzigo kwa Musa, anatembea na watu hawajaamua kwenda, bado wako kwenye mchakato wa kuamua tuende au tuende. Kule kuendelea kwao kulikuwa ni kama vile ni ile lazima tu ile ambayo Musa alisema. Bado mioyoni humo hawajaamua, ila wanaenda tu, hawajaamua. Wako kwenye hatua ya kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anasema Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu usikiapo sauti hii, maana Bwana anabisha mlango. Fungua mlango. Watu wakuwa tayari kufungua milango yao ili Bwana watawale, awaeleze namna ya kufanya, awaongoze kwenye njia ya haki. Bado waliendelea kuwashutumu na kuhadaa wale manabii na kuwasumbua watumishi wa Mungu, maana wako kwenye eneo la maamuzi. Wanadumu miaka 40, wanahangaika pale, hawajaamua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndilo kanisa la siku za mwisho. Kimeingia kizazi cha ajabu sana ambacho hakiwezi kufunuliwa mambo yaliyositirika. Hata haya yanayoendelea sasa hivi, kwa nini yanakiweza kizazi hiki? Ni kwa sababu kizazi hiki hakijaingia kikaamua, kimekuja na tamaa zake, kimeingia na mitazamo yao. Kwa hiyo kama hatujagusa ile mitazamo, kama mahubiri hajagusa ile mitazamo, basi kizazi hiki hakiwezi kuendelea, maana kimejiandaa tayari na mataraja ya macho ya nyama na mataraja ya akili zao, wala hawajui kwamba Mungu ana mipango yake ambayo mawazo ya Bwana sio mawazo ya wanadamu, maana yeye mawazo yake hayachunguziki. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye amekuja ili afanye mapenzi yake katikati ya maisha yetu, ili tuwe wazima milele yote, ili tukarisi ile nchi mpya ambayo kwa hiyo hatuingii kwa mawazo yetu, maana ni mawazo ya Mungu katika ulimwengu wa roho, tutaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mawazo ya hiyo nchi wala yatakuwa haya, anasema atayaondoa yote haya ya kwanza, kutakuwa na kila kitu kipya. Amen. Kusita sita. Kwa hiyo kunakuwa kuabudu kwa juu juu, kuabudu kwa juu juu, kizazi kinachopenda nyimbo tu na kurukaruka kwingi na kudansi dansi, kama dansi dansi na miziki ikipungua kanisani, huwezi kukiona. Kanisa ambalo halina muziki huwezi kukiona kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kunawezekana vikundi vingi vya muziki humo katikati ya kusanyiko, lakini kumbe hiyo vikundi ni vingi, katika hivyo vikundi havina Mungu, maana ni kizazi ambacho hakijaamua, lakini kimepokea tu kwa akili kwamba kuna namna fulani inayoendelea kama zilivyokuwa namna zile za kwanza walizozifanya manabii na wale wenzetu mababu, kama walivyomjaribu Mungu huko jangwani, na Bwana akaagiza msimjaribu Bwana Mungu wenu kama walivyofanya babu zenu huko jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana waliabudu juu juu, walimtaja kwa midomo tu, mioyo haijaamua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kizazi hicho huponya jeraha za watu kwa juu juu, maana jeraha zile haziwezi kupona. Zitaponeje? Kwa sababu kizazi chenyewe hakijaamua. Ndipo unapopata manabii wa uongo wanaofundisha juu ya amani katikati ya uharibifu, maana kile kizazi hakijaamua, maana yule anayesimamia naye hajaamua. Kwa hiyo hata likija shida, shida ambayo ni madhara, matokeo ya dhambi, yeye anaitengeneza kuwa ile shida ni ya namna tu ya kawaida ya kibinadamu. Hutengeneza mazingira ya amani katikati ya uharibifu, kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu anasema, Mungu yeye watu wakisamehewa dhambi zao ndipo wanapoponya na magonjwa yao. Maana magonjwa hayakutoka kwa Bwana, ni laana, ni kazi ya giza. Wataponaje kama hawajamkubali Yesu? Maana yeye akiingia huweka na alama ya milele idumuyo, ili adui akija atakuta nuru inaangaza, na wala nuru haiwezi kushinda giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika kusita sita kuna kupoteza direction. Mtu anaweza akaanza kuabudu hapa akajikuta pale mahala labda watu wanahubiri kweli ya Mungu, kwa kuwa yeye hakuamua, atatafuta mahala ambapo anaendana na yeye na wenzake ambao hawajaamua, pale ndio anapaelewa. Nashangaa sana nyakati hizi pale penye injili ya kweli wanapohubiri dhambi na habari za kutubu makosa ili watu waone uzima wa milele, watu hawapendi hapo, maana wanapenda mazingira ambayo yanafurahisha nafsi zao, hata kama kuna dhambi katikati ya jamii, watu hawako tayari dhamiri zao zihukumiwe kupitia neno la Mungu. Ni hao ndio watu ambao wako katika njia mbili, watu wenye nia mbili, hawataki kuiacha nia moja ili wamfuate Bwana. Wanategemea akili zao, ni watu wanatafuta tu furaha, lakini si ile ya Bwana. Wanatafuta furaha inayotungwa tungwa. Nataka nikwambie, hata siku ya mwisho Yesu alipowaona akasema hawataona ishara hawa, maana nilijua hawa wanataka ishara, wala hawataki neema, wala hawataki rehema, maana walimkataa yeye aliye msaada, lakini walimtaja Mungu. Walipoulizwa ni Mungu gani, walitaja miungu yao ya zamani, walitaja Mungu ya babu zao, walisema sisi tunaye Mungu ndiye Musa, walitaja walimu wao wa zamani, walitaja makuhani, lakini walimkataa yeye aliye uzima, maana palikuwako na nia mbili. Je, tumwamini Yesu au tuamini manabii waliotangulia? Na katikati ya kusita kwao walipishana na Bwana, yeye aliyekuja kwa ajili yao. Na kwa sababu hiyo anasema alikuja kwa walio wake, lakini kwa sababu walimkataa, kwa sababu walimkataa, akawa jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipoteza direction. Kwa hiyo walipoendelea kuabudu, Kumbe waliabudu Mungu asiyejulikana. Unaona habari? Kwa hiyo walipoona direction, uelekeo kabisa wakapotea. Wakamwambia mama mmoja, umeanza kuabudu kwa manabii, unaanza huyu na huyu, mbona ulikuwa mahala sahihi? Kumbe pale walipokuwa yule mchungaji alikuwa anakemea sana dhambi, na walikuwa si waaminifu kwenye ibada. Wao walikuja Jumapili tu kama maafisa wa serikali, yaani kama vile wako busy sana. Hata huyu afisa wa serikali hayuko salama kama hiyo serikali hajaielewa kwamba ni ya duniani tu, maana serikali ya milele ni serikali ya Mungu, na Yesu Kristo ndio mfalme wa mwisho, ameangusha falme zote. Yeye ndiyo mfalme wa milele, Alfa na Omega. Zilikuwa falme za Babeli, zilikuwa za Uajemi, zilikuwa kila falme za Rumi, lakini Yesu alipokuja akavunja vunja vyote na kujenga ufalme, ufalme wa milele. Ufalme huo ndio ufalme ambao unakomesha namna zote za kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi sana wanapoona mazingira haya ambayo Bwana anajifunua katika roho na kweli, wanapokuwa wana nia zao mbili, huanza mawazo ya kukimbia kuelekea mahala ambapo hapana Mungu. Akakimbilia kwa nabii mmoja, nikamwambia huyo nabii atakupoteza. Wakasema hapana, ninyi mnawadharau watu wenye upako, hao ndio mimi nawaamini. Nataka nikwambie hivi, maelezo yangu yalikuwa machache. Nikamwambia kama utawafuata wenye upako, ni hali wewe mwenyewe hauna Mungu. Nataka nikwambie siku itakuja hata ile shauku ya kusogea mbele za Bwana itaisha, maana kadri siku itakavyokwenda ndivyo utakavyokuwa unachuja, maana umeikataa neema ya Bwana, umeikataa kweli ya Mungu inayoweza kukuongezea ufahamu na maarifa, bali umekimbilia mambo ambayo ni ya kibinadamu na yale ambayo yanakupa tumaini la mwilini, wala hakuna Bwana ndani yake. Nataka nikwambie, ilipita miaka michache akawa hata kanisani haendi tena. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwenye nia mbili, hajaamua bado kumfuata Yesu. Kanisani bado hajamfuata Yesu. Unaweza kukuta sasa hivi wahubiri na walimu na wachungaji wanawaza sana kwamba nini kitatokea miaka michache ijayo. Nani anasimama sasa kuonyesha uelekeo wa Mungu wa kweli ni upi? Wanakosekana, ni adimu sasa hivi, hawezi kujali. Atajalije? Ana nia mbili, hawezi kuheshimu Mungu hata kidogo. Namkumbuka na mama mmoja nilimwona akihubiri kwenye mtandao, anasema walokole Bwana alisema yeye ndio Bwana wa Sabato. Hii kwa yeye ilitakiwa siku zote sisi tukusanyike, lakini tukakubaliana angalau mara tatu kwa wiki, na ni masaa machache, wala sio tangu asubuhi. Watu waende wakatafute cha mkate na baada ya hapo wakusanyike, lakini hata hayo masaa machache ambayo kwa wiki hayazidi masaa 8. Maana hiyo Jumapili wengine ni ibada moja, hiyo Ijumaa ni saa 10 mpaka saa 12, hiyo Jumatano ni saa 10 mpaka saa 12. Siku zingine zote hata hivyo tangu asubuhi walikuwa kwenye mambo yao, lakini bado hata hiyo nayo pia imekuwa ni tanzi, watu wameshindwa. Lakini wewe kwa waganga wa kienyeji, nenda kwa wanaotumikia miungu yao ni waaminifu, wakitoka pale kwa habari ya mambo yao ni waaminifu, lakini kwa Mungu huku hata hizo saa chache ambazo hazizidi saa 8 bado ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakiingia saa 4 wanatamani saa 6:30 hao wameshaondoka. Mhubiri akiendelea kuhubiri hasira na wajaa, maana wana nia mbili. Bwana yuko, yani kwao Bwana si kipaumbele. Kanisa limefika pagumu. Waebrania 10:37 38.
Nitasoma Waebrania 10:37-38.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Ndio.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha nao.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaelewa Biblia imeeleza kwa habari ya dalili za siku za mwisho, na zimefundishwa na zimesikiwa masikioni mwetu sisi waaminio, kwamba tunapoyaona haya tujue kwamba yeye amekaribia. Ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni umenenwa katika Torati, katika vitabu vya manabii, umenenwa na Yesu. Alieleza siku ya kuja, yaani ule mwisho wa dunia, akazitaja dalili ili kanisa liweze kuchukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kanisa liweze kuchukua tahadhari, kwa sababu siku zimekwisha. Haleluya. Ndio maana nasema hapa katika hii Waebrania ile sura hii ya 10:37 ya kwamba mstari wa 37, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini wenye haki wangu wataishi kwa imani, hawatatahayarika. Maana yake wataamini, watasimama kwenye msimamo wao, hawatalegalega, maana wanayo haki, wameshaamua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana fulani nahubiri, mtu mmoja akasogea mbele kuokoka, na ni mwanakwaya wa pale. Yule mchungaji wake akamwambia, wewe usiende, wewe mbona umeokoka? Na ni mtu mwenye, si kwamba kichaa, ana akili timamu. Nikamwambia mchungaji, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, usimzuie, yeye anajua. Inawezekana miaka yote ameigiza, sasa ndio ameelewa. Haleluya.
Amen.
Maana unaweza kaona mtu lakini yeye anajua alivyo, maana ndani yake mle anashuhudiwa alivyo. Sasa hili neno kama limegusa na amegundua hapo amekosea, amekaa mahala ambapo hana Mungu, ameamua sasa, wewe usiwe tena mtu wa kuzuia kwa akili zako kwamba wewe usiende, wewe umeokoka. Mwache yeye anajua, kwani ni mtoto mdogo, haelewi Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mawazo yule mtu anasema, wewe mbona ni mwalimu wa kwaya, usisogee, usiende huko. Hapa si mwalimu wa kwaya, hapa ni Yesu Kristo, Mungu mwenye haki, anahubiriwa ili kuziponya nafsi zao zilizokufa, watu waondolewe katika kongo la utumwa, wawekwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasiwe kwenye kusitasita, waamue, wajisimamie wenyewe katika kufanya maamuzi, waamue. Haleluya.
Amen.
Unafikiri mtu asipookoka anaweza akajisimamia? Hawezi kujisimamia. Unashangaa tu mama aliniambia niache wokovu. Unashangaa tu mume wangu aliniambia niache wokovu. Baba nyumbani alikasirika, alisema ole wako, akasema niache wokovu. Haya ni madhara ya watu walio kwenye nia mbili. Mtu akishaamua hawezi kugeuzwa na mwanadamu mwenye mwili. Hata ingekuwa chochote hakiwezi kumtoa. Ndio Paulo anasema ni nini? Kitu gani kinitenge na upendo wa Bwana na upendo wa Kristo? Anavitaja baadhi ya vitu. Je, ni njaa? Je, ni hatari? Je, ni upanga? Je, ni nini? Yaani anavitaja vile ambavyo labda watu waliona ndio vinatishia watu. Kwa nini? Kwa sababu mtu asiye na nia mbili ambaye ameamua kumfuata Yesu hawezi kuchanganyikiwa kwa sababu ya kelele za watu walioshiba chakula. Kunakuwa na wokovu kamili. Ndio maana manabii walihubiri kwa ujasiri. Tunamwona Elia yuko katikati ya watu wenye nia mbili, lakini anamuinua Mungu aliye hai, na matokeo yake Mungu anajibu na kuaibisha manabii wote 400. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu alikuwa pamoja naye, ile imani yake ile ilisimama na Mungu akathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio wokovu. Wokovu lazima kuonyesha msimamo, kusimama, yani kuweza kusimama, kuamua, maana unaweza kujisimamia kwa kile unachokiamini. Walikuwepo wale Meshaki, Shadraka na Abednego, kwa sababu katikati ya kile kundi wote hawakumjua Mungu, wana nia mbili. Kanisani walikwenda na kwa wachawi walikwenda, kulikuwa kuna makuhani kwenye hilo kundi, lakini wote walianguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isipokuwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Maana hawa walikuwa na nia moja tu, hawakusita sita kwa habari ya Mungu wao, walimwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakutangatanga. Maana mtu akianza kutangatanga ndio unasikia maroho ya kusingizia, maroho yani maroho tu ya ajabu ajabu, ni kutangatanga. Utatangatangaje? Umuelewi Mungu? Mbona Mungu kupitia Roho Mtakatifu ni mwalimu? Mbona una maswali mengi? Simuulize Mungu, yeye ana majibu. Haya maswali yako mbona mbele za Mungu ni machache sana? Hakuna ambacho Mungu humu hajakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya nakusibu, sijui jamaa zako, sijui mume wako, sijui mke wako, sijui watu wakuelewi.
Amen.
Mbona Mungu alishayasema hata kabla hujazaliwa, alishayasema kwamba watu wa namna hiyo hawana budi kutokea, lakini yeye mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wameikataa haki, na kwa maana hiyo hawajapata alama, ila wamejulikana.
Tu kwenye kitabu cha kanisa. Nianza kusoma hapa ambao walianza hapa na ambao ni wazima mpaka sasa hivi. Hili kanisa limeanza 90 na ngapi? Tukisoma hapa tungepata ile orodha ya hapa. Yaani itakiwa sasa hivi barabarani kule imeshavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliingia wakajaribia miaka 5 wakaenda. Nia mbili, kutangatanga ni kubaya sana. Unapoona neno la Mungu linakuja, lile neno hata kama ni gumu, hilo ndio linafaa. Chakula hicho kigumu ili kutuwezesha mahala ambapo jangwani. Lazima tuwe na chakula kigumu kustahimili mambo ya jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wenye mioyo laini walipoiona bahari ya Shamu imefurika maji, waliwaza kurudi Misri. Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana alipowavusha wakasahau tena, wakaruka kidogo wakasahau tena. Walipoona shida kidogo bado wanakuwa na nia mbili. Anatikiswa kidogo na familia, anaanza kuwaza kurudi nyumbani. Haleluya. Ndio tunaziona leo talaka kwenye makanisa ya Mungu. Wanaomba talaka kwa wachungaji. Mimi naomba nirudi nyumbani. Familia yangu haina amani. Sijui njaa imezidi. Huyu mume hana hela. Maisha ni magumu. Mawazo mengi. Anasema nikapumzike. Unawezaje kupumzika bila kumwamini Yesu? Unafikiri bila Yesu unapumzika? Wanadamu hawajaelewa ni mahala gani wakae ili Mungu apate kuwatokelezea. Wao wanafikiri akili zao na mawazo yao ndio msaada. Hapo wapo katika kutangatanga. Ndio unaona sasa wachungaji wanashindwa kuamua. Wanaposhindwa kuamua, basi wanaenda ofisini sasa. Mahakama sasa inaamua. Hebu mpe barua yake bwana. Mwambie nakupa miezi 5. Mwishoni ndio miezi 5 ndio moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako makanisa. Wengine walipoona sasa ni mambo magumu. Maana sasa wanakuja wengi kuomba talaka, wakatengeneza ka hekima kwamba ukiona mume wako ni kama vile anataka kupiga mangumi, ni heri mwachane. Kwa nini ufie hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anabariki kuachana, ni heri mwachane. Anataka kumfuata Yesu. Si masharti na vigezo vinasema lazima achukue msalaba wake na amfuate Yesu. Kama msalaba wake ni mume, huo ndio msalaba anatakiwa abebe. Kama mtamchinja basi aende mbinguni kwa msalaba huo. Haleluya. Akitumaini hekima ya mchungaji, sijui ya wazee wa kanisa au ya wazee wa mtaa, huyo mtu ameshapoteza direction. Maana yake bado yupo kwenye kutangatanga, hakumpokea Yesu. Haleluya. Ila alikuwa muumini wa kanisa. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo roho ya anayo sita sita, Bwana anasema sina furaha. Na kama Bwana hamfurahii mtu anaye sita sita, huyu mtu tayari anaingia kwenye laana. Mtu anaingia kwenye laana. Anakosa uelekeo. Kwa namuuliza binti moja, wewe unakufahamu? Kwa nini mpaka sasa unateseka na roho hizi za giza? Umeimba kwaya tangu zamani za utoto. Mpaka sasa hivi ni mtu mkubwa. Tangia wakati huo nilipokufahamu ulikuwa unasumbuka na mapepo tu. Mpaka lini wewe mapepo? Wewe una matatizo. Maana Yesu hawezi kukuacha uteseke hivi kama wewe kweli uliamua kumpokea Yesu. Huyu Yesu uliye naye. Mbona Yesu naye muamini mimi si wa namna hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana agano lake halijawahi kubahatisha. Agano la Bwana lina uzima ndani yake. Na maana anasema yeye akiingia anafanya makao. Anafanya makao na sisi tunakuwa ndani yake. Yeye ndani yetu sisi. Tunapokuwa ndani ya Yesu, sisi sasa ndipo tunapoweza kupona. Anasema nyinyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno lililowaambia. Haleluya.
Amen.
Kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Haleluya.
Amen.
Kama tusingemkubali Yesu, tusingekuwa hapa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa mwisho wa hayo, mtu wa namna hiyo ambaye ana maisha ya kutangatanga, unaona kwamba hata kama akifundishwa, ikiwa hawezi kufanya maamuzi, bali rahisi kujikaza mbele ya macho ya mchungaji, rahisi kujikaza mbele ya wazee wa kanisa, rahisi kujikaza mbele ya kundi linalokuwa nalo, kama ni vijana au wamama, lakini roho yake ndani, nafsi yake inakufa ganzi, inakufa ganzi, maana inazoelea tu yale maisha sasa.
Kuteseka katikati ya imani, anahangaika, anajitaabisha tu bure, anakuwa mwaminifu lakini katika mambo ambayo hajayaamua, ila tu anajitahidi tu ili mradi tu na yeye asionekane kama hayupo, lakini kumbe anajitaabisha bure. Na watu hao ni wengi katika kanisa la sasa, wanajitoa, wanajitaabisha bure, hawaoni matokeo ya ile kazi. Kwa nini yatokei? Kwa sababu hata lile neno linalotaka kuwaponya linapohubiriwa hawako tayari kulitii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu kile cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 15. Biblia inasema, je, walitahayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutahayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao. Wakati nitakapowajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walienda katika njia mbaya. Wengine ni makuhani. Walienda katika njia mbaya. Bado wakakutana matatizo. Neno la Mungu likahubiriwa, walitahayarika. Ni kama tu Kaini, moyo mgumu. Amefanya vibaya. Mungu anasema naye, maana ameona mawazo yake yanawaza vibaya. Amefanya vibaya na mawazo yake yanawaza vibaya. Mungu anamwambia ukitenda vyema hutapata kibali, lakini hakugeuka, wala hakusikia ile sauti, wala hakutahayarika, hakuogopa. Aliendelea kubakia kwenye mawazo yale yale, maana alikuwa mwenye nia mbili tangu alipoanza kutoa sadaka. Alipopeleka ile sadaka alikuwa na nia mbili tofauti na Abeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichotokea, akafanya yale yale mabaya kwa kumuua ndugu yake. Maana hata Bwana aliposema wala hakutishika. Kama nikwambia sasa hivi watu wana viburi, kizazi kina kiburi. Na ndio maana inafika hatua hata wakati mwingine mchungaji anapohubiri, mhubiri anapohubiri, sijui mtumishi anapohubiri, iwe ni sema anapohubiri, kuna wengine wanafyora kwa chini chini, wana kiburi, maana wamekuja ni kama kumjaribu Mungu. Wengine kwa fedha zao, wengine kwa muonekano wao, wengine kwa sauti zao. Neno linapohubiriwa kana kwamba wao sasa wana akili kuliko Mungu, wala washtuki. Usishangae sasa baada ya haya maelekezo mapya ndio wanapotea kabisa. Wakifikiri wanamkomoa yeye aliyehubiri, kumbe wanaharibika na kujiangamiza nafsi zao wenyewe. Wakifikiri wanamkomoa Mungu, kumbe wanaanguka wenyewe. Alifikiri Kaini anashindana na Mungu, kumbe anashindana na nafsi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana neno la Mungu ni upanga. Likija kazi yake ni kukata, kupatiliza, kutenga.
Amen.
Giza na nuru lazima kutenga. Mtu akikataa lile neno, maana linakuja kwa ukali, na mtu anapenda giza. Maana inasema watu walipenda giza, wala wakupenda nuru, wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana bila kumwamini Yesu kuna maangamizi. Watu hawezi kumwelewa Bwana kwa kiasi kubwa, hawamuelewi Mungu kabisa. Kwa nini Mungu hajifunui? Maana wanaenda na akili tu, hata wakisikiliza ni kwa akili tu. Maana wao hupenda point point za kisomi kisomi za kijasiriamali, hawapendi ile kweli ya Mungu ili kuifanya mioyo yao ipondeke, imheshimu Mungu na kumtumikia katika roho na kweli. Wao wanakwenda na akili, wakiona mahali zinapangiwa point za kijasiriamali wanasema hapo ndo penyewe. Maana wanawaza tamaa zao ili wapate nyumba na magari, wanatamani utajiri bila kujua kwamba utajiri na heshima ni mali ya Bwana. Wao wanatamani tu utajiri, wanatamani tu ujasiriamali, baraka baraka, kupambwa pambwa, kumbe hawajaamua, wamo kule kule.
Nabii wa Bwana, mhubiri, si mchungaji, kusema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, lakini kumbe hawasemi, inasema midomo tu, mioyo iko mbali, hawajaamua. Haya, sasa umeokoka, wanasema amina, mdomo tu. Hata lile agano ambalo Bwana aliliapia kupitia Isaya wala hawajalifanya, maana hawajamaanisha.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana wengi hujiuliza, huu wokovu wa siku hizi ni wokovu gani? Sio shida, sio wokovu. Yesu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Lakini kizazi hiki kwa sababu kina ukaidi, hakitaki kuyapokea mambo ya Bwana, hakiwezi kufanikiwa.
Amen.
Hata kama kitajikaza, kitahama hapa, kikimbie mji mwingine, kiende miji ya mbali, kiende miji mikubwa, kwa sababu kimemkataa Bwana asiwe Mungu wao, hakiwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kitaangamia, maana kimetiwa ganzi, hakielewi. Kwa hiyo hata hivyo, wala hawakutahayarika, wala hawakuwaza hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Kina ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwaambia hivi, kwani hii ni nini? Hivi ni dhambi? Kwani kuna dhambi gani hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umevaa masuruali, wewe ni dada umevaa nguo za ajabu hivi. Huoni hii ni hatari? Wewe si umeokoka? Kwani kuna dhambi gani? Na nyinyi tu ushamba wenu, tamaa zenu tu. Unaweza kujiuliza, huyu mtu mbona anajisikiaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Kimewazidi nguvu sasa baadhi ya watumishi wa Mungu. Kimeingia na bendi za ajabu makanisani. Zilianza na kuvaa tracksuit, mwisho sasa na suruali za suti, sasa masuruali tu ya kila namna mle. Cha msingi sauti ziwe zimenyoka. Na hiki ni kipengele kimoja tu cha hiyo ganzi iliyoipata kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata injili ikasemeje, hili litakuwa tu ni na lenyewe, na yeye amelisoma tu leo hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ijayo inawezekana litasoma hili. Haleluya. Maana ni ganzi, mwili umeshatiwa ganzi, maana umeshazoelea. Ninasema yani hata kidogo, yani hata wala kuona aibu hata. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao. Kwa hiyo wataangamia pamoja nao waangamiao. Wakati ambapo nitawajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kanisa, tunahitaji umakini wa hali ya juu. Mambo sasa ni magumu siku hizi za mwisho, kwa habari mwenendo wa dunia sio kama tulivyoanza kuamini, na miaka inakimbia mbio sana. Maana tunapozungumza kukimbia mbio, tuna maana ile hali ya uharibifu imekuja kasi sana. Sasa watu imefika hatua hawaoni haya, aibu haipo, watu ni majasiri kabisa. Yaani mtu anajua kabisa ni mchawi, ni jasiri kabisa, anaingia. Akisikia neno limehubiriwa siku ile limetaja wachawi, ataacha wiki moja, hata hudhuria hapo mahali, atakaa msau anaingia tena. Akiona mnaendelea, atahamia sehemu nyingine akafanya mambo yake. Watu wameacha njia ya kweli, watu wameng'ang'ana katika uharibifu, lakini Bwana ameapa, anasema wataangamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu amesema hawatasimama, wataangamia. Maana kiburi cha mwenye kiburi kinamfanya yeye akatike. Biblia inasema tena ashupazaye shingo, ashupazaye shingo kwa jambo lolote, ili mradi ni dhambi, asiyesikia amekaza tu shingo yake, anasema Bwana itakatika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na matokeo ya kushupaza ni kule kutoamua kumfuata Yesu kwa ukamilifu. Yaani mtu ana sita sita, kila neno la Bwana likija ana sita sita, ana nia mbili. Sasa utachagueje mabwana wawili? Lazima utampendeza mmoja na mwingine huyu utakuwa umemwacha. Tumalize na kitabu cha Amosi sura ya 4:7. Amosi sura ya 4:7 hadi 12.
Muone huyu nabii Amosi.
Nitasoma Amosi sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Ndiyo.
Maandiko yanasema, tena nimeizuia mvua msiipate, ilipobaki miezi 3 kabla ya mavuno, nami nimenyesha mvua juu ya maji moja, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine.
Ndiyo.
Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Basi kutoka miji miwili mitatu walitangatanga kuenda mji mwingine wapate kunywa maji, wasipate ya kuwatosha. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Ndiyo.
Nami nimewapiga kwa ukavu wa koga, wingi wa bustani zenu na mashamba yenu ya mizabibu na mitini yenu ya mizeituni yenu imeliwa na tunutu.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tauni kama tauni ya Misri. Vijana wenu nimewaua kwa upanga, na farasi wenu nimewachukulia mbali, nami nimeupandisha uvundo wa matuo yenu na kuuingiza katika mianzi ya pua zenu. Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Baadhi yenu nimewaangamiza kama hapo Mungu alipoiangamiza Sodoma na Gomora, nanyi mkawa kama kinga kilichonyakuliwa motoni.
Gomora. Ndiyo.
Lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
Mhm.
Basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli.
Amen.
Kwa maana
Inatosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kumekuwa na kutangatanga sasa hivi. Naingia kanisa hili labda nitapata ufahamu. Ukifikiri ufahamu upo kwenye jengo, kumbe ulitakiwa ufahamu uutake kwa Bwana. Na kwa sababu ya ile hali ya ukame, watu wanakimbia kutoka kanisa moja wanakimbilia kanisa lingine. Ukienda mjini utakuta haya haya, ukienda kijijini utakuta hayo hayo, maana kila mahali ukengefu umeingia. Lakini pamoja na kuiona hiyo hali, hapakuwa na mtu aliyewaza kumrudia Bwana aiondoe ile hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipoona mji mwingine kama vile pana baraka, wakakimbilia hapo ili labda na wenyewe watapata baraka, wasijue kwamba anachotaka Bwana ni kuomba rehema ili kwa baraka za Bwana zipate kuajilia. Wao walifikiri kwa sababu pale panaonekana kama pana uwepo wa Mungu, basi waende tu hivyo walivyo. Wakakimbilia hapo, maana walisikia hapo pana Mungu. Kumbe walitakiwa wao wamtafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kutangatanga kwa watu nyakati hizi, wakisikia pale pana upako, wanakimbilia hapo penye upako. Hata wakifika hapo hawezi kuona upako, wanaambiwa hapo ndipo penye baraka, yeye ajaye hapa atabarikiwa. Hata wakikaa hapo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wataishiwa kufilisiwa tu, hizo baraka wataziona. Kwa nini hawazioni? Kwa sababu hawakumrudia Bwana, walibaki katika kutangatanga tu katika nia zao mbili. Bwana anasema kwa sababu hiyo wakae tayari sasa, maana nakaribia kurudi ili kulichukua kanisa, na atakaporudi Bwana hata angalia ulitangatanga, ulikaa wapi, ulikimbia kimbiaje. Yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Maadamu wote wanaomkubali Yesu watapata uzima wa milele, waliomkataa watapata aibu na kudharauliwa milele. Haijalishi umefanya mangapi, Bwana anasema maadamu tu walipotangatanga hawakumrudia Bwana, walibakia tu kwenye mawazo yao wakitafuta baraka kwa akili tu na kuhamahama hapa na pale, wala warudi magotini pa Bwana ili kumwomba Bwana rehema. Na hiyo ndiyo hali ya kanisa katika siku za mwisho. Watu wameiacha imani, watu wamejitenga na Bwana wakitumia akili zao kutafuta mambo ya Mungu. Nataka nikwambie hawatayaona, maana hizo baraka zimeandikwa na wameahidiwa wale watakaoenenda katika roho na kweli zitawapata.
Amen.
Wale ambao watamwasi Bwana hazitawapata. Hata kama ilishuka mvua, hiyo mvua ni ya kitambo, maadamu walikuwepo hapo watakatifu wa Bwana. Lakini kwa ajili hiyo Bwana anawajua walio wake. Sasa natangaza wakae tayari. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala suluhisho sio kukimbia kimbia, wala suluhisho sio kutangatanga. Suluhisho ni kuondoa uovu, suluhisho ni kutubu dhambi, suluhisho ni kuamua kumpokea Yesu.
Wengi wako njia panda hata sasa. Wakati mwingine unaingia kanisa fulani unakuta kama vile pakavu. Wakati mwingine hata wachungaji nao wako njia panda, maana wanazo nia mbili. Nia ya kwanza ni kutafuta faida zao wenyewe, nia ya pili ni kumtaja Bwana. Kwa maana hiyo neno la Bwana halileti matokeo, ile imani walioiamini haileti matokeo katikati ya maisha yao wenyewe na katikati ya wale wanaowasimamia. Ndio maana hata waliposema na sisi huku tumeokoka, lakini ule wokovu haukuleta matokeo. Dhambi ziliwashinda, shetani aliwagandamiza, uchawi uliwaonea. Maana walipomtaja Bwana walimtaja katika nia mbili. Kwa hiyo Bwana anasema hawataweza kufanikiwa, wataanguka tu kama wengine wanavyoanguka, lakini mtu yule atakayetubu na kuacha njia zake mbaya, Bwana anasema yeye atamuokoa saa yake ya uovu, saa ya uovu itakapokuja, saa yake itakapokuja, yeye atamuokoa dhidi ya uovu utakaotokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba usimame.